Ipata ni kwamba watu wanaongezeka kadri siku ambavyo zinaongezeka. Of course mwaka jana ilikuwa ni idea mpya ambayo imefanyika kwa mara ya kwanza, lakini mwaka huu tayari hatukutakiwa kuintroduce tena kwa mara nyingine kwa sababu watu tayari walikuwa wameshaijua, ila naweza tu nikasema tofauti yake ni kwamba mwaka huu burudani zimekuwa ni nyingi zaidi. Hicho ndio ambacho ni tofauti na mwaka jana. Neno ni Meet Your Star. Unaposema Meet Your Star, tayari Sabasaba ni kubwa kwa ajili ya wafanyabiashara wa aina zote. Yaani kuna mabanda mengi, kuna sehemu nyingi ambazo wafanyabiashara wote wapo. Lakini hii Meet Your Star ni special kwa ajili ya wale celebrities ambazo wana bidhaa zao, wana huduma zao, wana kazi zao ambazo wanataka kuwaonyesha. Kwa hiyo ukishasema unamweka tena mfanyabiashara mdogo, ina maana umeshaharibu maana ya neno Meet Your Star. Kwa hiyo Meet Your Star ni sehemu ambayo unakuja kuonana na wale watu ambao tayari kila siku unawaona kwenye TV, unawasikia kwenye vyombo vya habari, lakini hujawahi kukutana nao live. Ni sehemu ambayo ina faida kubwa sana kwa washiriki wanafahamu, na ni sehemu ambayo watu wengi wamefaidika, watu wengi wameanza biashara mpya ambazo hawakuwahi kuwa nazo kabla, wamekuwa motivated na hii Meet Your Star. Lakini ni sehemu ambayo watu wanakutana na fans wao, wanajua fan base yao, lakini unawapa nafasi hata wale mashabiki wanaokupenda everyday kukuona kwa ukaribu, kupiga picha na vitu vingine vikaendelea. So ni platform kubwa na ni nzuri kiukweli.
Bado ni watu wako mob. Nilichogundua hapa kwenye mabanda yetu sio wasanii, watu wako mob wanakuja kutushangaa tu kwamba watuone, kumbe bila makeup wako hivi, sio wazuri. Wakiwa na makeup wazuri wanakuja kutuangalia tu hapa. Lakini wanaotusupport ni wachache sana, ni tofauti na ambavyo wenye tulitegemea. Unajua mtu asiponunua kitu ni hana pesa, si ndio? Lakini unajua mapesa pesa kama yakijaajaa tu, yamejaajaa, yameterereka terereka, hata kitu hakina maana sometimes unanunua tu kwa sababu you don't have money. But lakini vyuma vimetepeta, havijakaza, vyuma vimetepeta. Yes, kwa hiyo sijui ni kwa nini, ila nahisi kitu kama hicho bado kwanza kwao havijatepeta zaidi. Mimi nawaambia tu waje, kama siku zimeongezeka kama hivyo, waje watu mob. Still we are here. Doki hapa niko na kuzia nguo za vitenge na kuzia vispika mazee na kushonea nguo yenu, natoa oda asubuhi, jioni napata nguo yako. Yes, na ukitoka hapo niko zangu huko Jatu nauza hisa. Yaani niko na mabanda kama matatu, kwengine kule na bandangu nauza matunda kwa Beta Bakery, nauza matunda.
Sasa uone mabanda yote hao ndo yanasababisha labda Dokii kuona watu hawana chapaa, vyuma vimetepeta.
Hakuna. Kwa sababu si mimi tu, na wenzangu pia wanasema hivyo. Alafu mimi na experience kuliko artist yoyote hapa. Na experience ya mashindano. Naweza nikasema katika wale wakongwe mimi ni mkongwe.
Hamna tofauti yoyote, sema sasa hivi watu wamezidi kwa ajili ya vitu vingine pia vimezidi ambavyo havikuwepo mwaka jana.
Vitu kama vipi?
Kuna redio, kuna nyewe wasanii, wanani waandishi wa habari, kuna mabanda yameongezeka. Tunafurahi pia, tunashukuru Zamaradi kwa kutuita tukapata senti 2-3, watoto nao wakapigana kwenda chooni. Tunamwombea dua mpaka kesho, mwaka kesho pia Mungu amjali atuite tena.
Changamoto ni ipi labda unaiona hapa, kwa sababu watu wanafika ni wengi sana? Changamoto ni ipi unaona katika banda lako?
Ni za kawaida tu. Hazina ubaya.
Hazina ubaya. Na biashara yako labda unauza biashara gani, aina gani, aina gani?
Nauza ubuyu, nauza na nguo ndani. Na mimi mwenyewe najiuza.
Na wewe mwenyewe?
Na niko hapa.
Experience yangu kwa sasa hivi kiukweli tumepata watu wengi tofauti na mwaka jana, kwa sababu mwaka jana tulikuwepo. Kwa hiyo tumepata watu wengi, mwamko umekuwa mkubwa zaidi tofauti na mwaka jana.
Unamwambia nini mfanyabiashara mdogo ambaye labda anahisi hawezi kupata nafasi au labda anaogopa kuja kufanya kitu kama hichi Sabasaba, unamweleza nini?
Kwa mfanyabiashara mdogo nadhani ni kuongeza bidii tu katika kile anachokifanya, asikate tamaa. Inawezekana leo hajapata fursa au hajapata hiyo nafasi, then next year anaweza akapata hiyo nafasi. Kwa hiyo asikate tamaa, asiseme kwamba ni mfanyabiashara mdogo ndio ashindwe kujaribu, ila uthubutu upo wa kuweza kujaribu na kufanya kile anachoweza kufanya.
Sawa, we mtu wa aina gani anaweza kutembelea kwenye banda lako?
Ni mtu wa aina yeyote yule, kwa sababu nina mpaka doormats za zulia za watoto za chumbani, wa kike na wa kiume. Mimi nadhani ni mtu aina yoyote yule, mama, baba, dada, kaka, kwa sababu vitu vyetu vinadili sana na majumbani.
Kwa mtu yoyote anaweza kuja kupendezesha nyumba yake hapa kwa Dada Geti?
Anaweza kupendezesha kwa sababu kwanza bei zetu sasa hivi hapa tunafanya sale, kila kitu ni sale. Kikirudi dukani Tutarudi kwenye zile zile bei zetu ambazo wameshazizoea, lakini kwa Sabasaba tunafanya sale. Msikilize mteja. Lakini kwa sasa hivi tunafanya sale. Kwa hiyo tuko Kitonga slope zaidi. Yeah.
Kwa hiyo watu wote wanaotaka bidhaa Kitonga waje kwa dada Gertrude, kwa sababu bidhaa zikirudi dukani zitakuwa bei.
Yeah, zikisharudi tunarudi kwenye bei zetu za kawaida of course. Yeah. Kumwambia ni kwamba kama inawezekana vitu vingi vimemfanya asije. Hatuwezi kujua ni nini, it's either ni mgonjwa, majukumu, wengi wanashuti. Mfano last time nilikuwa na Pili, alikuwa na korosho, lakini this time around Pili hayupo kama unamfahamu. This time around hayupo ni kwa sababu anashuti. Kwa hiyo majukumu ni mengi. Kwa hiyo kama mwaka huo imeshindikana, next year atapata nafasi ajipange and all that.
Vizuri, watu ni wengi, lakini pia huduma pia zipo nyingi vile vile.
Watu wanaokuja wategemee nini hapa?
Yeah. Watu wanakuja wategemee kukutana na vyakula vya aina zote, wategemee kumuona Shishi mwenyewe, wategemee kuniona mimi mume wake, wategemee kukutana na watu wengi sana katika banda hili la Meet Your Star. Experience iko vizuri, watu ni wengi kwa sababu hii ni mara ya pili, kwa hiyo tunajua tunachokifanya hapa na tunashukuru Mungu kwamba watu wanaitikia sana sasa hivi Sabasaba kulingana na hili banda la Zamaradi kidogo linavuta. Yeah.
Kwa watu wategemee makubwa sana.
Wategemee makubwa kutoka hapa kwenye banda la Shifudi Sabasaba 2021 na pia hata Sabasaba zijazo tukiwa hai inshallah.
Imedamsh, mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri. Na kuna tofauti gani ya kati ya Sabasaba zilizopita na Sabasaba hizi?
Kwa kweli.
Kwa sababu watu wameonekana kuwa na vibe kubwa sana, watu wameonekana kuwa wengi zaidi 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 zaidi.
Nahisi ni kwa sababu burudani imeongezeka, naweza nikasema. Unajua ukienda kwenye maonyesho afu kuko kimya, hamna burudani nyingi za kuchangamsha changamsha, inakuwa kidogo shughuli. Lakini pia nadhani ni vile wasanii walivyojitolea pia kuweza kuja kuonyesha bidhaa zao kipindi hichi. Kwa hiyo naamini imeleta kivutio zaidi kwa hata wanaokuja kwenye maonyesho.
Zamaradi ameandaa kitu kizuri sana kuwakusanyisha wasanii tofauti tofauti kuja kumeet na mafans wao, kuja kuonyesha biashara zao.
Yes.
Unamzungumzaje Zamaradi?
Hongera sana dada, unatisha. Mwanamke pekee aliweza kufanya jambo kama hili na ameweza kutumia nguvu zake, na kwa heshima kubwa tuliompa tumeweza kufika hapa, na tunashukuru na yeye ametuwaza na kutufikiria jambo jema kama hili.
Kuna watu wengine ambao bado hawajafika katika maonyesho haya, lakini wengine wanaenda mbali zaidi wakifikiria kwamba kwenda Sabasaba ni ushamba na vitu kama hivyo. Unawaambiaje?
Wewe ndo mshamba mwenzangu.
Asante.
Wewe ambao hujafika Sabasaba ndo mshamba. Huku kumenoga sana.
Au sio? Asante sana.
Asante sana.
Obviously wasanii tupo hapa. Sisi ni kivutio cha watu, watu wanapenda kutuona kila siku. Kwa ukiangalia miaka ya nyuma na miaka hii, lazima Sabasaba ibadilike, lazima.
Changamoto ni zipi ambazo zimejitokeza baada ya watu, mfumuko wa watu kuwa mwingi zaidi ya misimu mingi iliyopita?
Sidhani kama kuna changamoto kwa sababu uongezeko wa watu unavyoongezeka, mbinu na mikakati mingine pia inachukuliwa kama security, ulinzi upo mzuri usiku, mchana, vitu kama hivyo, magari yapo yanalindwa. So mabanda ni mazuri, kila mtu ana banda lake private. Kwa hiyo ukija kumuona mtu fulani unamuona mtu fulani, kila kitu kiko sawa.
Baadhi ya wasanii wanalalamika kwamba watu wengi wanakuja ili kuja kuwashangaa mastaa, lakini sio kuja kununua bidhaa zao ambazo wako nazo katika mabanda. Wewe kwa jinsi ambavyo umekuwa mzoefu katika mabanda haya, msimu uliopita ulikuwepo na biashara yako ya juisi ya miwa, lakini na msimu huu tena umekuja tena. Unaona ni kweli watu hawanunui bado wanakuja kushangaa wasanii?
Unajua sio kila mtu anakuwa na hela muda huo. So ndio maana wakapewa siku 7 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Tena ni sisi kama sisi tunaondoka tarehe 10. Kwa hiyo siku 10. Unaweza ukaja leo huna lakini kesho unacho. Sio mbaya akija kuona leo kesho akapata motisha kwamba leo nimemuona lakini sijanunua bidhaa, naomba niende kesho nimsupport. So ni kitu cha kawaida.
Wito kwa Watanzania ambao wako majumbani sasa wanatamani kuja kwa Malkia kuja kununua juisi yake. Wito wako sasa kuwaita wale watu ambao wako majumbani.
Waje, juice ni tamu sana. Mimi mwenyewe nipo kama hapo, naona watu wako kibao, tunapiga nao picha, tunapiga nao story. Licha Ya kufaidika kifedha, lakini pia kuna maongezi mawili matatu tunafanya kukuzana kibiashara, kiakili na vitu kama.
Nahisi ni promotion. Promotion of course nimejaribu kupush sababu mwaka jana watu wengi walikuwa hawana taarifa hiyo. Lakini mwaka huu naona watu wengi wamepata taarifa kwamba Meet Your Stars watakuwepo na vitu kama hizo, watu wametamani kuja kujoin na watu ambao wanawapenda.
Unamzungumziaje Zamaradi kuanzisha hii kitu ambayo imekutanisha wasanii wengi sana na mashabiki kuja humu ndani kuweza kupiga picha na wasanii, kuweza kukutana na wasanii, kuweza kununua bidhaa za wasanii, lakini vile vile kuweza kuwasupport wasanii kwa namna moja ama nyingine? Zamaradi kama Zamaradi unamzungumziaje kuandaa hiki kitu ambacho amekiandaa?
Zamaradi ni warrior woman, mwanamke mpambanaji, lakini pia akili yake anaitumia vizuri na sio mbinafsi, ana choyo kwenye fikra zake. That's why wasanii leo wametuona tuko pamoja. Haya ni maono makubwa sana bro.
Changamoto ni zipi katika maonyesho haya ya Sabasaba?
Changamoto uelewa namna ambavyo inabidi watu maarufu wakutane na watu wanaowapenda. Kwa hiyo hawajapata elimu ya kutosha. Nikisema elimu ya kutosha nakusudia ni kwamba wengine wanakuja wanaogopa, umenifahamu vizuri. Kuna wanakuja wanashangaa tu. Kikubwa ilikuwa ni kukutana moja kwa moja na kuweza kupiga story, kuweza kujadili sisi tunapata nini kwao, wana maoni gani, umeelewa? Na sisi pia tuwape vitu ambavyo wao wanatamani kutoka kwetu. Kwa ni elimu, changamoto.